Kila nikifika naanguka kifafa, nikishika tu chuma spana, nikifungua bolti naanguka, nikirudi nyumbani ni mzima.
Kifafa.
Kila nakuwa kama mwanamke, naingia natoka, naingia na, nimeingizwa kwenye siku naingia natoka, naingia natoka.
Unakuwa kama mwanamke, kama uliingizwa kwenye siku na wewe.
Nimesumbuliwa na kifafa ndani ya miaka 7. Toka vuka na miaka 7.
Kifafa miaka mingapi? Wewe ulikuwa unaanguka.
Nilikuwa naanguka. Na naanguka nikiingia tu kazini naanguka. Nikirudi nyumbani mzima. Lakini toka naanguka.
Ukiingia kazini kifafa.
Narudishwa nyumbani. Nikirudi nyumbani mzima. Nikienda kazini naanguka. Toka vuka na chako mpaka leo hii sijawahi kuanguka.
Na kazini unaenda.
Nafanya kazi vizuri na nimepandishwa cheo kazini.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Unaona? Amepandishwa cheo wapi? Mara zote alikuwa anaanguka kifafa, wangempandisha cheo. Nani amemponya? Umefurahi? Sasa binti, dada mzuri kabisa kama huyu, kifafa. Ilikuwa nini wewe?
Ndio mtumishi, mimi nilikuwa kila nikienda kazini asubuhi, nikiwahi kazini natengeneza magari gereji.
Garage. Wewe ni fundi garage.
Ndio. Ndio.
Ukienda kazini
Kila nikienda kazini kutengeneza na kubalika, lakini kila nikifika naanguka kifafa, nikishika tu chuma spana, nikifungua bolti naanguka, nikirudi nyumbani ni mzima.
kifafa.
Kila nikifanya hivyo hivyo hivyo, nilikaa miaka 3, huu ni mwaka wa 4.
Miaka 3.
Huu ni mwaka wa 4 nilivyofika hapa. Nashangaa nimekuwa mzima na ile hali kila mwezi ukitoka nadondoka, ukigawanyika nadondoka.
Ukitoka gani unadondoka.
Nadondoka tarehe 15 na tarehe 1 na tarehe 30. Kila nakuwa kama mwanamke, naingia natoka, naingia na, nimeingizwa kwenye siku.
Unakuwa kama mwanamke, kama uliingizwa kwenye siku na wewe.
Naingia natoka, naingia natoka. Kufika hapa sijakiona, nashangaa ile hali imepotea.
Kufika hapa
Nashangaa ile hali imepotea
pigia Yesu makofi basi. Umefurahi?
kabisa. Na
Nani amekuponya? Unaenda garage sasa.
Yesu ameniponya na mpaka nasema mpaka maisha yangu yote. Na nilikuwa naambiwa Mwamposa, Mwamposa.
Ulikuwa unaambia Mwamposa, Mwamposa.
Na nasema Mwamposa bana ni Freemason bana.
Ulikuwa unasema
Niacheni. Mwamposa ni Freemason, niacheni.
sasa hivi.
Nilivyoletewa mafuta nikaambiwa kunywa ya mafuta mara ya kwanza, mpaka leo kuja tu kanisani.
Kwa sasa leo bado unasema Mwamposa ni Freemason.
Sikia, na nasema nilikosea kabisa, nasema samahani, na mpaka leo mbele za Mungu nitazingatia hapa kanisani mpaka naingia kabisa.
Hallelujah. Huyu anasema Mwamposa Freemason wakati yeye mwenyewe ana kifafa. Lakini alikuwa hajui. Umesamehewa. Pokea neema. Kaa pale.